Wamecheza michezo 11, wamedraw michezo mitatu na wameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo maana yake wana alama 4, wanabuuza mkia. Leo ilikuwa lazima tuwafunge kwa sababu tuna safari nyingine mara baada ya hii. Safari ya kwenda Kagera ni kubwa. Wana Simba ili wahamasike, ilikuwa lazima leo tuweze kupata ushindi katika mechi hii. Ukiangalia namna ambavyo tumecheza, Ateba leo amefufua matumaini ya mashabiki wa Simba, kwa sababu eneo la ushambuliaji mechi hizi tatu lilikuwa linaonekana kidogo ina vitu vingi vya kurekebisha, na ukizingatia dirisha dogo tuna siku mbili, tuna siku tatu toka dirisha dogo lifunguliwe. Sasa kama kuna vitu vingi vya kurekebisha kwa dirisha dogo, na yeye ndio ambaye anaharamikiwa na eneo la ushambuliaji, maana yake ni alama nyekundu ambayo inamwakia. Ndio maana unaona leo Ateba alikuwa na nafasi ya kufunga, kupiga hat-trick kwenye mechi ya leo, though akapata mabao mawili ambayo kimsingi yametupa nafasi ya kusherekea ushindi wa leo. KenGold ni wazuri, umeona first half tumetengeneza nafasi 4, tumetumia 2, lakini second half tumefika golini mara 4 tu. Yaani ile tumekanyaga ile tunasema touching balls kwenye eneo la 14 zone, tumekanyaga mara 4 na shot on target 2 peke yake. Maana yake wamekuja wamebadilika kimfumo kuelekea second half. Maana yake wamejua kuwa press Simba, kuwazuia ili wasicheze mpira ambao wameuzoea, ili kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu wameona hawawezi tena kushinda. Wanafanya nini? Maana yake ni kuzuia mianya njia ili wasiendelee kuadhibiwa. Otherwise wangeendelea kubishana na Simba, maana yake wangeendelea kufungwa magoli kama ambavyo wamefungwa first half. Kwa hiyo niseme leo Leonel Ateba ametupa kitu kizuri, lakini alikuwa na zaidi ya kufunga zaidi, alikuwa na zaidi ya kufunga zaidi ya magoli mawili. Mimi tumia angefunga magoli 4 mpaka 5 leo kama umakini ungekuwa hali ya juu. Lakini nimzungumzie Kevin Kijiri. Kevin Kijiri sijui kwa nini anakimbia goli. Akikamata mpira halifesi goli, analikimbia goli kwenye eneo la flank ya kulia. Unapokuwa right and left wing back wa left back wa kisasa, unapokuwa tunasema ni full back wa kisasa namba 2 au namba 3, wewe ndio unatumia kama kuzalisha ushambuliaji kwenye phase ya offensive, unanielewa? Sasa yeye akifika kwenye mstari wa mwisho ule wa katikati, baada ya ule mstari anarudisha mpira nyuma, maana yake ni kama anaikaba timu. Tulitarajia progression na finishing yake iwe bora, hasa akitumia inner half space kuzalisha nafasi za kushinda za magoli au kutengeneza pressure kwenye idara ya ulinzi ya timu pinzani ya KenGold ili watengeneze makosa ya kujirudia. Lakini sasa yeye anawarahisishia kazi, anafanya kazi kubwa, anakimbia, alafu mwisho wa siku anarudisha mpira nyuma, anarudisha mpira nyuma kwenye mid line block. Maana yake inakuwa ni work done is equal to zero. Umefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku output yake inakuwa sifuri. Huyo ni Kevin Kijiri. Kwa hiyo he must change. Anatakiwa abadilike aina ya uchezaji. Anaweza build up phase vizuri, progression vizuri, lakini ile namna gani ambayo anakwenda kufanya concentration pamoja na final finishing yake kwenye eneo la mwisho la 1/3 ya uwanja, hapo ndio kuna shida kidogo kwa Kevin Kijiri, ambako of which vitu kama hivi vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona upande ambako nimekaa mimi ndio kwa anacheza Kevin Kijiri, anakimbia sana, alafu ile final finishing yake inakuwa very poor, haimfikii namba 9 wala haimfikii namba 10 ambaye ni playmaker, of which anaweza kufidi eneo la juu na tukanufaika na mikimbio yake. Lakini eneo ambalo amecheza Fabrice Wamba Ngoma, wow, fantastic. Na za Cuba tayari kashakula kandarasi ya miaka 2 kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, kuendelea kumtumikia Simba mpaka mwaka 2026. Huyu tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyo ni Fabrice Wamba Ngoma, master class, master passing, tayari tumempa kandarasi.
Ameongezwa?
Kandarasi ya miaka 2 tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda. Huyo hiyo nakupa mimi mzee za Cuba rasmi utapewa na klabu, kwani hiyo rasmi utapewa na klabu yangu ni mimi mzee za Cuba.
Hiyo ni rasmi au? Yaani
Kuongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema atapewa time
Tunakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari ashaongezewa mkataba wa miaka 2, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kwenye eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambavyo amecheza leo, amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Awesu Ali Awesu. Angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu na goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri, isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya juzi. Lakini pamoja na yote na kuendelea kupata ushindi wa Simba, lakini sisi kama klabu, wanachama na mashabiki, kuna vitu vingi vya msingi kama klabu natakiwa tukae tuvizungumze, tujadili kwa maslahi.
Ukiangalia
Kikosi changu kama nilivyokuwa nawaambia siku zote sio kauka nkuvae. Kwa kweli ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kimemaliza game salama pasipokuwa na majeruhi ya aina yote. Tumeambulia alama tatu sahihi pasi na shaka aina yote kakaangu wewe.
Mchezo wenyewe mnyama Simba baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa amerudi kwenye ligi, umemwonaje leo mnyama?
Kama kawaida unajua kwenye ligi Fadlu David Guardiola mwembamba ana staili yake ya uchezaji, anacheza kikafukafu ligi ya Afrika kizaidi zaidi, na kwenye ligi yetu anacheza kimpira wa kiligiligi. Leo tumeuona mpira wetu kama kawaida yetu, na kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeona kabisa unajua ligi ishakuwa tight, ishakuwa ngumu. Kwa hiyo na ukiangalia mazingira ya timu tunazocheza nazo nao vile vile zingine zinataka zije zifikie kwetu, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumepata matokeo sahihi. Nimefarijika, nimeona ligi imekuwa tafu, na kama hivi slogan yetu ya ubaya ubwela, namshukuru sana Mwenyezi Mungu inazidi kujidhihirisha kakaangu.
Kiwango cha Ateba.
Ateba Mbida, Ateba Mbida kama ulivyomuona kiwango chake ndo kama unavyoona kadi siku inavyokwenda, aliyekula amekula. Target tumemleta ale aje kutufungia magoli, na kweli anatufungia magoli, tunaona. Naendelea kufarijika.
Ulizungumza kuhusiana na utofauti wa Ateba pamoja na Mukwala na ukasema Mukwala anacho mzidi Ateba ni mikimbio yake. Kwenye hili ambalo leo limetokea hapa, idadi ya mabao 5 mpaka hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara. Tafsiri yake ni nini? Mwalimu anamwamini kuanza naye kwenye kikosi kulikoni Dese Mukwala?
Anaona kabisa Fadlu David Guardiola mwembamba ashaanza tayari kumwamini ile sasa, na mwalimu anapokupanga inachotakiwa ufanye yale majukumu aliyokuagiza. Naona kabisa Ateba Mbida anafanya yale majukumu mwalimu anamwagiza, na mwalimu wetu target ni kuendelea kukaa pale juu kileleni, na ndio hicho anachokifanya. Na ukiangalia kama Fadlu David Guardiola mwembamba, yeye ni kocha wetu mpya, ujio wake na asilimia kubwa sana wachezaji wetu ni wapya, na hicho anachokifanya kwake ni faraja mpaka kwetu sisi wana Simba vile vile ni faraja juu ya faraja kakaangu.
Wanasema Ateba anafunga bila hata maombi.
Ndio football jinsi ilivyo, na
Kufunga mpaka waombewe.
ujue huwezi kuishi bila maombi, sababu lazima mtu mtangulize Mungu, lakini sasa kuna wengine wanakuwa wanaombewa zaidi. Wengine wanaombewa zaidi. Sababu kama mimi mwenyewe najiombea mwenyewe na Mungu ananisaidia kwa yale ambayo nayaamini, lakini kuna wengine wanaombewa na watu zaidi, mradi nao wafanikiwe. Sasa hapo ndio tofauti. Kuna ile kujiombea mwenyewe na kuombewa na watu zaidi, ndio hicho kilichokuwepo, labda ndio tofauti, ndio hiyo kaka.
Kwa Kelvin Kijili, nini ambacho unaona kinapungua kwa upande wake?
Au upande wake ni mwalimu tu mwenyewe kumwamini, kwa sababu Kijili ni bado mchezaji kwenye timu yetu ya Simba Sports, bado ni mgeni na hana muda mrefu kivile, tofauti na Shomari Kapombe, Shomi Zewei namba ile namba 2, Shomari Kapombe yuko naye siku nyingi sana. Kijili sasa ili aje.
Inamwakia, na ndio maana unaona leo Ateba alikuwa na nafasi ya kufunga kupiga hat-trick kwenye mechi ya leo, though akapata mabao mawili ambayo kimsingi yametupa nafasi ya kusherekea ushindi wa leo. KenGold ni wazuri, umeona first half tumetengeneza nafasi 4, tumetumia 2, lakini second half tumefika golini mara 4 tu. Yaani ile tumekanyaga ile tunasema touching balls kwenye eneo la 14 zone, tumekanyaga mara 4 na shot on target 2 peke yake. Maana yake wamekuja wamebadilika kimfumo kuelekea second half, maana yake wamejua kuwa press Simba.